Kwa mfano umemweka Mpanzu, umemweka yule mtoto wa Morogoro nani,
Kichasambi.
Chasambi yuko mle bana, yuko na wengine Ateba, wanakuja wote kwa pamoja, lazima unaweza kufanya faulo za kusababisha penati. Kwa hiyo lile sio kusema kwamba eti wanapewa penati za kuonewa. Kwa mfano mechi na Namungo, kuna penati ambayo ilikuwa sio kuumia, kwa sababu mimi mpango wangu kila mechi ni kuzoa pointi 3. Kwa kuwa nimekosa pointi 3 ndio limeniumiza. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Manake mimi katika timu siku zote napokwenda kwenye mechi, si lile neno la kwamba eti mechi ina matokeo matatu, mimi sina.
Tokeo lako ni moja mzima.
Ni moja tu, kuchukua pointi 3. Yakitokea hayo mengine sasa inakuwa kama furku kwangu mimi, ambayo nimeisema kwa lugha gani hapa?
Kiarabu.
Fulko.
Ambayo kwa Kiswahili
Matokeo
hujapendezwa nayo.
Kama bahati.
Bahati.
Imemtokea yule mtu ndo kapata ile furku. Lakini mimi lengo langu ni pointi ngapi?
Pointi 3.
Basi.
Alitoa maneno yake akitamba akisema anachukua alama 3 katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Azam Football Club. Mambo yamebadilika, Simba Sports anaambulia alama 1 na kugawana dhidi ya Azam Football Club. Faila Sufi Faisal Salum akifanya mambo yake dakika za jioni, Zidane Sereri akiwaweka kati. Mzee Mtitu, dakika 90 zilikuwa za namna gani? Jana amepoteza, amepata alama 1.
Kwanza tusalimiane.
Kwema.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Namshukuru Allah kwa kuniamsha salama siku ya leo na kuja hapa kuongea na vyombo vyenu hivi karibu vitano kutaka maoni yangu ya kuona, sio mtaalamu. Mechi ya jana ilikuwa bora sana. Mechi ya jana ilikuwa bora kwa kila upande, na wengi walikuwa na mawazo kwamba mechi ya jana iko ya mjomba na mpwawe, lakini tofauti na ile mechi ya Beka na Bakari.
Una maana gani mzee Mtitu?
Kuna mechi ilichezwa hapa wiki iliyopita ilikuwa ya Beka na Bakari. Yaani jina hilo hilo unabadilisha neno tu. Hizi unapunguza inishu, hizi unaongeza inishu zote. Beka ndio huyo huyo Bakari au Dula ndio huyo huyo Abdallah. Kwa hiyo jana haikuwa hivyo. Ilikuwa mechi ya ushindani mkubwa, mechi ya kuonyesha, Kiingereza mnasema intensity. Kwa pande zote mbili, ijapokuwa Azam walikuwa wanaheshimu Simba, hawakuwa wanashambulia kama vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnataka, lakini walikuwa kwenye mpango wao wa mechi.
Wa kufunguka.
Yaani mpango wao wa mechi, namna gani watacheza kwenye mechi waweze kufanikiwa. Wamefanikiwa kupata sare ya goli 2-2, kama ulivyosema kijana kwamba goli lao la jioni. Wajua mpira una dakika 90. Sio goli la jioni. Haya maneno sasa hivi yamezukazuka tu kwamba goli la jioni. Mpira ni dakika 90. Mwamuzi anapopiga filimbi yake ya mwisho, pale ndio mpira umekwisha. Sasa siku zote mshambuliaji anatafuta beki akosee. Beki akikosea, mshambuliaji anakuja kufanya, Anatumia ile nafasi.
anatumia nafasi.
Kwa hiyo Simba kwa muda ule walirelay na washambuliaji wao walikuwa faster wale wa Azam, wakasawazisha goli.
Pengine kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni mmekuwa waumini wakubwa sana wa kupata mikwaju ya penalty. Upande wa pili anasema Simba Sport Club bila red card, bila penalty haiwezi kupata alama 3. Na jana tumeona mmepata sare dhidi ya Azam 2-2. Na hivyo vyote havijatokea
kutokana na safu bora ya ushambuliaji. Kijana yule hapa mnamwita nani? Huyu aliondoka?
Mandala.
Mandala. Alikuwa anakueleza habari za Mpanzu. Ukiwa na watu wawili watatu kama wale. Kwa mfano umemweka Mpanzu, umemweka yule mtoto wa Morogoro nani? Chasambi yuko mle. Bana yuko na wengine Ateba. Wanakuja wote kwa pamoja, lazima unaweza kufanya faulo za kusababisha penati. Kwa hiyo lile sio kusema kwamba eti wanapewa penati za kuonewa. Kwa mfano mechi na Namungo, kuna penati ambayo ilikuwa sio.
Watu walikuwa na discuss zile penati.
Vipi? Mtu hakumshika mtu kwa kumwangusha?
Watu penati ya pili.
Watu sio wewe ulivyokuwa unaangalia. Hakukuwa na madhambi yoyote yalikuwa yanatokea.
Mwamuzi ameamua, mimi nikakubali.
Amekubali eh?
Mimi kama mwamuzi akiamua mimi nakubali, maana yake
Mechi ya Simba na Yanga 2012 zilitoka penalti ngapi?
sikumbuki.
Hukumbuki 2012 ilikuwa hujazaliwa wewe?
Nipe kodi.
Mechi ya Simba na Yanga 2012 zimetoka penalti 3. Mwamuzi alikuwa Bwana Hashimu Abdallah ambayo ni mjumbe wakati ule wa Yanga Afrika. Katoa penalti ngapi? Sasa unashangaa kwa Namungo.
Na watu ikienda mbali sana, TFF akatoa ufafanuzi ile red card ya Mkombozi ikafutwa.
Hilo ni jambo la kawaida katika mpira kama mwamuzi akulitolea taarifa, kwa sababu ni taarifa ya mwamuzi inayokwenda kwenye kamati ndio inayoangaliwa. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulitoa jambo hili, hukumu hii, hukumu yake uliyotoa, maelezo yakoje? Sasa yule bwana hakupeleka, huenda pengine alijizuka.
Alijizuka mwenyewe.
Mwaka jana msimu uliopita wa ligi, mechi ya Yanga na Coastal Union, kadi ya yule mchezaji wa Coastal Union ilifutwa haikufutwa?
Ilifutwa.
Kwa nini ilifutwa?
Mwamuzi akuthibitisha.
Ndio vinatakiwa vitu hivi vyote muwe na kumbukumbu. Maana yake msilione la leo, kumbe hilo linatokea wakati wowote kama mwamuzi akifanya makosa hakutokupeleka taarifa.
Mtitu, meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akitamba akiwaita Azam FC nzi wa chooni, lakini kauli ambayo Azam FC waliumizwa zaidi jana, sare ya 2-2. Unadhani kauli ya Ahmed Ally imewafanya Azam FC kuingia kwa machungu na kupata sare?
Sasa wao walitakiwa kama kweli wanakubali wao sio nzi wa chooni, wangeshinda game ili wamkomeshe Ahmed Ally. Lakini kumbe wamepata sare tena, wao ndo wamekuja kusawazisha. Kauli yake bado inaishi pale pale, kwa sababu tumechukua pointi 4 kwake.
Inaishi pale pale. Ila alikili baada ya mchezo kutamatika.
Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Kachukua pointi 4 kwa nani?
Kwa
Kwa Azam. Walitakiwa msimu huu sasa au raundi hii waseme sisi bwana sio nzi wa chooni, lazima sisi tukugaragaze. Ndio ingekuwa kauli yake imeondoka.
Ila umeumia lakini kupata sare Simba Sports.
Nani? Kuumia kwa sababu mimi mpango wangu kila mechi ni kuzoa pointi 3. Kwa kuwa nimekosa pointi 3 ndio limeniumiza. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Manake mimi katika timu siku zote napokwenda kwenye mechi, si lile neno la kwamba eti mechi ina matokeo matatu, mimi sina.
tokeo lako ni moja mzee.
Ni moja tu, kuchukua pointi 3. Yakitokea hayo mengine sasa inakuwa kama furku kwangu mimi, ambayo nimeisema kwa lugha gani hapa?
Kiarabu.
Full
Ambayo kwa Kiswahili
matokeo
Hujapendezwa nayo.
kama bahati imemtokea yule mtu ndo kapata ile furuku.
bahati.
Lakini mimi lengo langu ni pointi ngapi?
Point 3.
Basi
Jana umemwona Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto.
mimi bahati sio mbaya, wakati natoka kibaruani niliishia kwenye daladala mpaka ninafika nyumbani bado dakika kama 10 za mpira kumalizika. Wajua usafiri wakati mwingine nao unasumbua, na hivi vibarua vyetu hivi vya huku ambavyo tunakwenda kutumwa mpaka atake yeye kukuondoa, sio wewe unasema mimi naondoka. Kwa hiyo nilishindwa kuipata yote mechi kujua kwamba nani umemzungumza?
Zanzibar Finest.
Feisal Salum
Faisal. Faisal ni mchezaji mzuri.
baada ya mchezo kumalizika jana alionekana amevaa jezi ya Simba Sports Club ya Shomari Kapombe. Ningetamani kuwa naye msimu ujao.
Bado mchezaji wa Azam. Sasa kama itakuwa viongozi wameridhika watu wetu wa usajili, akija tunampokea.
Kwa jicho lako wewe.
Kwa jicho langu ni mchezaji wa Kitanzania. Mahala popote kwenye timu hizi anatakiwa kucheza.
Kiwango chake
Kiwango chake cha wachezaji wa mpira.
kwa Simba pale anafaa kucheza vizuri tu.
Anaweza kupata nafasi. Anaweza kupata nafasi anapokuja.
Kupata nafasi. Upande wa pili wako moto sana. Sasa hivi wakiwa wenyewe hata kama mkishinda wanakuwa pale kwa alama moja. Gusa achia kama imeamka hivi. Pressure inaongezeka kiasi gani?
Mwanzo alikuwa anatuongoza kwa pointi ngapi?
5.
5. Zimeshuka zote, sasa imebaki moja. Kwa hiyo hapo nani mwenye pressure, mimi au wao?
Ila na nyie mlipanda.
Mimi nakuuliza mwenye pressure hapo nani, mimi au wao?
Wote nyie.
Wao walikuwa wanaongoza pointi 5. Sasa hivi wanaongoza pointi 1 kama mpaka tukimaliza michezo kuwa sawa. Mwenye pressure hapo nani?
Wote mzee Mtitu.
Mbona unanikosea? Mimi nakujibu wewe, kwa nini unataka kunijibu? Wote hapa wewe unaniambia mimi nina pressure. Sasa mimi nimekupa mifano.
Walikuwa wanaongoza pointi 5, umekubali mwenyewe. Baada ya mechi hizi mpaka dakika ya sasa watakuwa wananiongoza kwa pointi 1. Hapo mwenye pressure nani wakati 4 zimekwenda wapi?
Na nyinyi mliongoza pia.
Sasa mwenye pressure nani wa kumshusha mwenzie? Kwa sababu mimi sikuwa na timu ya kusema kumpa pressure yeye. Na hili walikuwa wamelizungumza mapema kabisa. Mapema kabisa.
Timu yako ilikuwa dhaifu.
Dosa, Nasoro, Chembela na wengine. Afadhali mzee Chembela. Mzee Chembela mechi ya kwanza ya pili akasema hii timu inakokuja hii itatusumbua. Lakini wengine waliitoa kabisa kwenye ubingwa wa nchi ama kuleta pressure, waliitoa kabisa. Wakajiweka wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Singida, wa nne sijui nani yule, hivyo wamejipanga hivyo. Mimi sipo kabisa kwenye nafasi ya tano bora.
Haupo kabisa kwenye tano bora alikutoa.
Walinitoa mno. Lakini sasa hivi ndio nawafanya nini? Nawapa pressure, sio wananipa pressure. Nawapa nini?
Nawapa pressure.
Yes.
Labda kauli ya mwalimu Fadlu Davids anasema anajenga timu. Ni kauli ambayo wana Simba bado mnaiamini au Simba ishajipata?
Kwa mimi tena naiamini mno. Mahala pa kuingiza wachezaji 15 kwenye usajili, halafu unakuwa na mwalimu mpya, nyenzo zote mpya, ni mahali pa kujitafuta sana. Na ndio maana hata jamaa zetu wakasema kwamba hii timu tena basi wachezaji wengi bado vijana, sio wachezaji wazoefu. Na ndio maana unakuja ukuta wakati mwingine wanajifunga magoli kwa sababu ile experience haipo. Si umenielewa? Wanaendelea kupata exposure ya kuendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo mwalimu anavyosema, kwa sababu yeye ndo mtaalamu, mimi siwezi kumpinga. Bado yuko kwenye kutafuta timu vizuri tu.
Okay, shukrani.
Ila inapotokea sasa inakuwa bonus. Na wana Simba hata tukikosa ubingwa wala hakuna anayenuna.
Amna.
Mzee Mtitu.
Ninavyokuambia hakuna anayenuna.
Maliza na chochote mzee Mtitu.
Chochote wanachama mashabiki wa Simba watulie. Mimi naona bado mambo mazuri yanakuja, wala wasiwe na hofu. Hofu waiondoe kabisa. Tuendelee kuwapa pressure hawa waliokuwa wanaambiwa kwamba ni timu bora kuliko timu zote. Bado tuendelee kuwapa pressure.
Tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini.
Sisi hatuna mtoli. Sisi tunapiga boli tu. Si umeelewa? Kwa hiyo katika hilo makocha waendelee kuongeza ujuzi na wachezaji wapokee ujuzi wa mwalimu na benchi lao la ufundi. Tuendelee kuwapa pressure hawa waliokuwa wanaambiwa ni timu bora kuliko timu zote.
Surprise inakuja tarehe 8 Ikangalombo.
Tatizo lenu nyinyi ndio hilo. Ikangalombo mpaka leo yuko wapi? Ikangalombo wewe ushamuona?
Anakusubirieni nyinyi surprise.
Subutu, usicheze mechi zote, usubiri mpaka mechi kubwa.
Shukrani sana.